I love you mama. I wanna talk to you. Hello mama. Leo nimepata kisimu cha kuwazima, nkaona hata angalau nijue hali yako. Vipi, upo salama? Nia na dhumuni nijue kama u mzima. Hadi nimesahau shikamoo heshima yako. Ingawa bado mambo magumu, bado sijachoka na pambana. Ulinisii vya kudhurumu, ni makosa kwa Rabana. Chunga wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi napochoa. Ila niombee kila kukicha mi mwanao, ipo siku nitatoboa. Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao tayari ameshaoa, ila yote tisa kumi mwanao, moyoni nina doa la kuwa mbali nawe. E mama, I love you. I say I love you mama. Nahangaika ili kesho nikutunze. Mama, I love you. I love you. Miezi 9 tumboni kwa mateke mi mtundu ulinibeba, ukajitosha mgongoni upweke na uchungu ule wa leba. Nikisema nikusifie sifa zako siwezi maliza, ninachotamani wewe usikie, kwa ajili yako na bangaiza. Mama, sio mchana sio usiku, kukicha na kwenda lesi, ila naamini iko siku Mola atafanya wepesi. Chunga wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi napochoa. We niombee kila kukicha mi mwanao, ipo siku nitatoboa. Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao tayari ameshaoa, ila yote tisa kumi mwanao, moyoni na doa la kuwa mbali na wewe. I say I love you mama. Nahangaika ile kesho nikutunze mama, I love you. E bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu, kuweza kukuletea zile infotainment zote kala ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na in case you don't know, kama ni mgeni tunaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza atabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kwamba kama tayari shajiunga na sisi na familia yetu ya Elly Media. Yale mainfotainment yote makala ambayo unastahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuyapata hayo mainfotainment yote makali, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya hivyo. By the way, shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 pia. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love most especially kwa comment section, kutokana na the way ambavyo mmekuwa mkishare kazi zetu, lakini mkicomment pamoja na kusubscribe. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu mapema leo kupitia katika Insta story ya mtu mzima Rajabu Abdulkaal, namzungumzia mtu mzima Harmonize ambaye amezaliwa mwaka 1994, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Amepost kipande cha video ambacho kinamuonesha yeye akiwa ana play wimbo wa Mama. Ni wimbo wake, moja kati ya wimbo ambao ulipatikana katika albamu yake. Ni albamu yake ya pili ambayo ilitoka mwaka 2020, albamu ikiwa inafahamika kama Afro East ambayo ilikuwa ina ujazo wa nyimbo takriban 18. Sasa nyimbo ya Mama inapatikana humo, ni nyimbo ambayo nimeanza kusogeza na lyrics zake. Sasa kipande hicho cha video kinamuonesha Harmonize akiwa anamsukuma mama yake kwenye bembea, lakini pia the way ambavyo wako happy, wanafurahia na vitu fulani kama hizo, lakini pia unakuwa unasikika huo wimbo wa mama wa mtu mzima mwenyewe, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo. Mamake Harmonize amekuwa si mtu sana wa mitandao, labda last time ambavyo tulimuona Harmonize akiwa anampandisha stejini kwa wakawa wamempa jina la Mamae Mbunge, wengi wakimfahamu kama Mama Jeshi. Lakini pia kwenye tamasha la Afro East Carnival ambalo lilifanyika maeneo ya Tabata shule, ilikuwa ni siku ya tarehe 4 na tarehe 5 ya Machi mwaka 2022. Harmonize pia alionekana kuwa na baba yake ambaye alimpa jina la Mzee Konde. Ni mmoja kati ya watu ambao pia waliweza kushow up na kuweza kutokea katika tamasha la Afro East Carnival ambalo lilifanyika maeneo ya Tabata shule. Kwa hiyo huenda labda ataweza kumfanya mama yake awe famous kama ambavyo Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul Juma Isaac, CEO wa record label ya WCB Wasafi, ambapo ameweza kumfanya mama yake mzazi, namzungumzia Sandra Sami, wengi tukimfahamu kama Mama Dangote, The ambavyo ameweza kumfanya awe ni mwanamke famous this time around, mmoja kati ya wamama ambao wanafahamika na ni mmoja kati ya wamama ambao wanavuta mpunga mrefu kutokana na mafanikio alionayo mwanaye. Namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungekipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo aliweza kutunukiwa na wazazi wake. Kwa hiyo nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen this time around kuhusiana na mtu mzima Jeshi Tembo, lakini watu wengi wameweza kupita katika mitandao ya kijamii na kuweza kumsifia kwa kile ambacho amekifanya, maana kumjali mzazi ni moja kati ya kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu, kutokana kwamba wazazi wenyewe ndio wametuhangaikia from A to Z, wametutoa from zero to hero. Kama Harmonize wamemtoa kuitwa Rajabu mpaka this time around anafahamika kama Konde, Tembo, Jeshi na majina mengi kibao. Kwa hiyo la Zole Nsito ni kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea mimi, nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza ku happen this time around. Kikubwa pia ambacho inabidi nikusanue nacho kuhusiana na mtu mzima Rajab Abdul Kahali ambaye pia ni CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ni wakati wote ambao wamekuwa wanajitahidi sana kujituma kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ni wakati ya watu ambao wamekuwa wakipambania sana game kutokana kwamba tulimuona last time pale alivyojengua chini ya record label ya Wasafi mwaka 2019, ameshafanya vitu vingi ambavyo vimeweza kumpush na kuweza kumfikisha ile sehemu ambayo amekuwa akistahili kuweza kufika. Lakini pia amekuwa akifanya maendeleo tofauti tofauti na tumekuwa tunaona kile kitu ambacho amekuwa kikifanya mtu mzima Jeshi Tembo Rajab Abdul Kahali. Amekuwa ni wakati tu ambao anajitahidi kuweza kupush mpaka toka atoke kwenye record label ya WCB Wasafi. Ameshaachia takribani albums mbili, album ya kwanza ikiwa ni Afro East ambayo aliachia mwaka 2020 ikiwa na ujazo wa nyimbo 18, lakini pia akawa ameachia album nyingine ambayo ilifahamika kama High School ya mwaka 2021. Moja kati ya album pia ambayo ilikuwa na ujazo wa nyimbo takriban 20, lakini pia ni album ambayo imeweza kwenda viral sana kutoka katika mikono ya mastermind mwenyewe, si mwingine ni mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW. Agaranomo Wasila kwa niaba ya Media na wafanyakazi wote wa Media anachukua nafasi kuweza kumpongeza Harmonize kwa zile hatua ambazo amekuwa akizipitia. Agaranomo Wasibaraka Nsaduth, thank you. Ni kwamba mimi na penda kutoa shout kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, amekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea Rwanda, Burundi, Congo pia tumekuwa tukiona kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya kwa comment section. Ni kitu ambacho kinatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuweza kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba si kazi yetu ni kukuletea ma infotainment yote makali. Why you got to know, I got no more Baraka and said thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.